Unaweza kaona kama ya upendeleo. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa lazima uadhibiwe. Na leo mwamuzi alikuwa 100% kwenye kutoa matukio muhimu. Zile penalty zile tatu za leo ilikuwa sisi tupewe penalty zaidi ya 10 kila mechi. Kwa sababu tunaingia zaidi kwenye box la wapinzani, unakosaje kupata tuta? Lakini waamuzi unakuta sometimes wanapeta. Hata kule Tabora tulikuwa na penalty zetu mbili. Mechi ya dabi ilikuwa na penalty tatu. Lakini binafsi unaona zote mtu kang'ata kafungiwa kwenye nini huko, kwenye jokofu. Mwisho wa siku anarudishwa huyo hapo, anaendelea kuendesha maisha. Kwa hiyo binafsi mwamuzi leo alitofasiri sheria, na ndio maana mikwaju mitatu, mmoja tumekosa lakini miwili imeenda kambani. Hiyo ndio maana ubaya ubwela.
Wanasema kama mnabebwa hivi.
Sisi hatuwezi kubebwa. Sisi ni wakubwa, tunajibeba wenyewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kutubeba sisi. Ndio maana nimesema wenye manunguniko na malalamiko saizi waandike barua mapema wapeleke bodi ya ligi. TFF hawajalala. Wapo karibu tu hapa. Wale wazee waliitishwa press Jangwani na TFF ipo karibu hapa Karume. Walete barua mapema. Ili mradi kesho Simba tusikie kapokonywa pointi 3. Hiyo ndio muda wao umefika. So watu wa malalamiko waendelee kulalamika. Sisi tushachukua pointi 3, kituo kinachofuata zidi ya lambalamba tunao na tutatamba nao.
Charles Ahoua magoli 10, assist 5. Unamzungumzia
Ni mchezaji ambaye anaonekana kwamba amekuja kufanya kazi Simba. Hakuja kuuza mitumba Simba. Wao kuna wachezaji saizi wamekuja kunini kumwagilia mboga mboga pale Jangwani.
wakina nani ujue?
Si hao kina Ikangalombo. Sasa anamwagilia mboga mboga Jangwani, ana kazi gani sasa? Toka amekuja mpaka leo na wenyewe hawajaji wala nini. Wametulia tu kwa sababu wanashinda goli 6-6, goli 5, wao wametulia tu.
Fitness bado.
Fitness ya nini sasa? Yaani mbona Mwenda anacheza? Huyu fitness ya nini wakati mchezaji tumwambia huyu pacha wa Elia Mpanzu. Sasa kama pacha wake situmuone uwanjani, Kulo anacheza, Doto inakuwaje? Doto ananuna. Sina yeye anatakiwa acheze. Sasa kama acheze, kuna jipya mule. Shughuli hamna. Ndio maana sasa anamwagilia bustani kule bondeni.
Tani ipo kileleni Nandi.
Kilele yuko kileleni, ndio yuko kwenye kikofu chao pale Jangwani. Ile kile kigorofa unakiona kiko juu ukiwa mbali, ukiwa karibu kiko chini kabisa. Yaani kama kibanda tu cha kawaida, kumbe gorofa ile. Kwa hiyo tunawaambia sasa tunasogea baada ya pointi 5 zimebaki 2. Kwa hiyo wajiandae. Naamini wanatoka hapa wanaelekea Kigoma kuwafuata Mashujaa. Na Mashujaa leo kamkanda mtu chuma 2 pale, ambaye ni ndugu yake wale wale Pamba wale. Ndugu zao wanaenda pale. Kwa hiyo wao mimi naamini mechi ile wanaenda kuacha pointi. Kwa kelele hizi zilizotokea hizi za mazingira ya undugu, ya ushemeji na ujirani, kwa kelele zinazoendelea naamini mechi ile Mashujaa lazima wakaze kwa sababu wako kwenye sehemu mbaya, watakiwa kusogea. Wanasogeaje bila kushinda mechi hiyo? Kwa hiyo naamini pamoja huyu Kiamba Mkumbe na watu wake wamedhamini pale, lakini mechi hiyo itakuwa ngumu.
Kiamba Mkumbo kina nani hao Nandi?
Si wala kwenye mabwawa pale. Kwani sasa hizi si ndio wenye malalamiko mitandaoni wote tayari washaanza penalty day. Wao mechi moja wanapiga penalty 2, michezo miwili penalty 4. Sasa mechi moja tunapiga penalty 3, wanasema penalty day. Kumbe penalty wapige wao za kutosha, tusipige sisi. Tukipiga sisi imekuwa shida. Kwa hiyo niwaambie sasa, sisi ndio ubaya ubwela na tunaendelea kufanya kazi. Sawa, tunaendelea kufanya kazi.
Tuzungumzie Steven Desa Mukwala. Striker goli, striker left kuliko goli.
Alikaa muda mrefu hajascore, lakini leo unamuona ameenda ameweka goli safi kabisa, amebiduka sarakasi zake zile, si tunahitaji zile, si tikitaka, si tuiteje hizi. Kiduka zaidi ya mara 4. Yaani kuamaanisha kwamba nilikaa sana bench lakini nimerudi na goli langu. Yaani kuonyesha kwamba mimi ni striker refu kuliko goli. Leo tena kambani, pamoja kupiga kwa heda amepiga kwa mguu, lakini amebiduka tikitaka. Kuonyesha kwamba hii ni mazoezi ya tarehe 8. Tarehe 8 kuna kiama. Mimi ndo nakupa kodi hiyo. Tarehe 8 kuna kiama. Vile vizee umevisikia pale vinazungumza, sijui tumechukua majina ya wachezaji wao. Wewe umepata jina kabisa. Sisi tuna watu wameweka mpaka kwenye jezi vifufu vya binadamu. Leo unatangaza sisi tuchukue majina ya wachezaji wako tuwapeleke wapi? Yaani mashati tuliwatupa jalalani tukayaokote tena, tuyapeleke sehemu. Sisi hatujazaliwa kwa ajili ya ushirikina, sisi tumezaliwa kucheza mpira. Wao wametuma vizee vao vimeenda Ruangwa kule ili vikatengeneze mazingira na Mungu apate hata sare au washinde. Vinarudi vinanungunika.
Mfuko ulikuwa mgumu dakika 45 za kipindi cha kwanza Nandi.
Ulikuwa mgumu na wale si wanajua ile mechi wameikamia, si washaahidiwa bonus kimya kimya, maana sasa hivi zikiahidiwa wazi maneno yanakuwa mengi, wameahidiwa kimya kimya. Ile begi la hela wamalisahau pale pale uwanjani. Simba wamelibeba nao wanarudi nalo, nakupa kodi. Begi walioahidiwa na hela na Viamba Mkumbe wamelisahau pale pale.
Walikuwa wanasema kocha Juma Ramadhani Mgunda yupo pale, kwa hiyo Simba kupata ushindi ilikuwa ni jambo la kawaida.
Uliona walikuwa na urafiki Mgunda pale kwenye mechi ile. Si umeona ameingia mpaka kwenye uwanja kati hairuhusiwi kabla mechi haijaisha, kakanyaga pichi kabisa. Kwa hasira kwamba matokeo haya ya kuyaelewa inakuwaje? Anamlalamikia na mchezaji wake, wewe imekuwaje mpaka unakula umeme? Au kuwaona pale na kocha wake msaidizi wanavyowaka. Wewe hujui pale kama kuna mtu pale alikuwa hatari sana beki ya kulia pale ya wananchi. Au hujui kama yupo pale?
Nani?
Ah, umjui wewe? Wewe vipi bwana? Wewe hujui?
Nipe kodi.
Simtaji kama umjui basi funika kombe. Lakini yupo pale kanywa kuupala hivi. Yupo pale. Kama umjui mimi nafunika kombe lakini yupo pale. Shati yake msajili wa Fuso. Hayupo pale.
Yupo katika benchi la ufundi.
Sasa yule Simba yule.
Yule Simba si vyamba mkumbe wenzao, lakini sisi tumeenda pale kikazi zaidi. Tunajua ile timu inasimamiwa na mtu wa utopolo. Kwa hiyo wamepanga mipango yao, wamesafirisha vizee vao. Sisi taarifa tulikuwa nayo. Sasa vile vizee nadhani vile vitarudi kwa miguu. Vimeondoka kwa gari, sidhani kama watawapa hela kurudisha Dar es Salaam. Bora wangetumia vizee vya kule kule Ruangwa. Unachukua vizee mnapeleka kule hivi kafanya nini? Yaani sisi mechi yetu mlete vizee, mlete kijana, sisi tunapiga.
Meza milio Baobwela.
Tushazamilia na vizee vao vimesema pale jana kwamba tayari wanaonekana wachezaji wao tumewachukua tuwapeleke wapi? Maanake kama mzee Mpili ndio yeye ambaye anaonekana ana watu, leo kashaishiwa mpaka anatangaza kwamba sisi tunachukua majina ya wachezaji wao tunawapeleka kwenye kuandika, si kwenye sanda, si kwenye nini. Huyo mzee si kapotoka huyo. Yaani unabada kuzungumzia mechi na nani na Singida, unazungumzia tarehe 8 kwamba wachezaji wenu tumewachukua tunawaloga. Sasa sisi tuwaambie sasa kama chizi analogwaga tena tutajua.
Wapo kwenye harusi sasa hivi anakuambia wao wanaangalia harusi, angalie mechi ya penalty.
Sasa kama wanaangalia harusi, sasa tutawaonyesha tarehe 8 baada ya fungate ikiisha tarehe 8 tutawaonyesha ile ndoa ilikuwa na maana gani ya Mobeto. Wao hawajui kwamba wameingiza mkenge. Ile ndoa wameingizwa mkenge, tutawaonyesha maana ile ndoa ya Hamisa Mobeto.
Mkingi gani?
Wewe tulia, tarehe 8 ndio utapata majibu. Usitake tumalize uondo. Kwa hiyo tarehe 8 utajua maana ya ile ndoa. Maana yake nini? Huo ndio ubaya utauona pale. Sisi hawa tunawanyoosha, hatuwaachi salama. Hawa sisi tunao.
Labda Young Africans kushinda ushindi wa magoli mengi, hiyo haiogopeshi Simba Sports Club katika mbio za ubingwa.
Goli nyingi wanamfunga nani? Mechi ya kimataifa alishindwa kupata hata goli la offside. Lakini zile mechi za matenganyasi zile za wauza mboga, sio walikuwa wanashinda goli 7-7, goli 9. Sawa? Lakini mimi nikwambie kitu kwamba goli 6 hawezi kumfunga mtu mwenye alokuwa sawa sawa anahitaji kitu. Ndio zile mechi zao zile za sadaka lao wanavuna pilipili za mwendo kasi sasa. Si mashamba yao yale ya kukodi. Yale wameyakodi sasa hizi wanavuna. Sasa unashangaa mashamba ya kukodi lako ile mwenyewe akikwambia mwakani sitaki ulime na lima mwenyewe, utapata tena hizo hela. Kwa hiyo mimi naamini sisi tushajipanga kwa ajili ya kazi. Tutapambana nao na tutamalizana nao, lakini niwape taarifa mpaka sasa. Najua wana manunguniko zaidi. Narudia tena, wenye manunguniko andikeni barua usiku huu, mupeleke TFF. Simba pokonywe pointi.
Shukrani bwana.
Asante sana.